Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Bwana, uko na mimi mkali wako Msati aka Baba la Baba. Jina la utani wanapenda kuniita Vascat Maida. Ina maana ukiniita hapo utakuwa hujakosea kabisa, itakuwa ni bamba tu bamba. Leo nipo na sister wangu, sister wa kazi kabisa, ambaye anafanya game ya muziki hapa kwetu camp. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu vya B Mamba TV, usisahau kucomment, kusubscribe na kushare ili kupata mambo yetu kibao kabisa. Kama kawa kama kawaida kabisa. Au sio sister? Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Yep. Unaitwa nani?
Fiti Mami.
Fiti Unaweza kutuambia maana ya Fiti Mami inamaanisha nini?
Mami. Yaani kia kwanza ni mtu ambaye anajiamini, hakubali kushindwa, na mami ni mama.
Ina maana wewe ni mtu ambaye uwaga unajiamini kwa kila jambo. Ina maana Fiti Mami. Fiti ni mtu anayejiamini na mami ni mama. Na uliwazaje kupanga jina hilo na kipi ambacho kilichokuingia mpaka upange jina la Fiti Mami?
Kwa sababu ni kitu ambacho napenda na ni jina ambalo nilikubali sana kwenye moyo wangu.
Ulikubali sana. Naona tabasamu tabasamu, kulikoni?
Kawaida waga siwezi kununa.
Tugawane basi furaha.
Haina shida, chukua.
Au sio? Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe, Fiti Mami au dada yangu Fiti Mami, kama leo nimetokea kukumbana na wewe ni kwa sababu ya kujadili baadhi ya vitu fulani fulani. Kama juzi kati hivi nilikuona ukiwa na watu fulani ambao walikuwa wamebeba makamera na vitu vingine, afu isitoshe kwenye muungano wale watu nimeona kulikuwa mashuta. Ikimaanisha kwamba kulikuwa dalili fulani kama ya shooting ambayo ulikuwa nayo. Vipi, unaweza kutuambia ni kuhusiana na hicho kitu?
Oh, nilikuwa naenda kushuti muziki wangu ambao unaitwa Come Back.
Come Come Back.
Come Back.
Ya mziki huo nafikiri kwamba nikikokota kumbukumbu vizuri ni mziki ambao nishawahi kusikia, kama miezi iliyopita hivi. Unaweza kutuambia kwamba kutoka mwezi huo mpaka hivi ndio umekuja kushuti shuti video ya mziki huo?
Aha. Unajua nini, mimi kampuni yangu waga na kwa inafanya jambo, ukiingia studio unaenda kurekodi nyimbo, wanaweka
Wanaweka akiba.
Wanachagua nyimbo wapi ambao wanapenda, wanaposti, alafu wanakuuliza msanii, vipi utaingia na nyimbo gani?
Au sio?
Eh.
Lakini baadhi ya watu, fununu za watu walizungumza kwamba kutokana na jinsi umechelewa kushuti movie hiyo ya Come Back, kwa sababu ni movie, ni muziki ambao ulitrend na ni muziki ambao ulifanya vizuri sana kwenye audio. Baadhi ya watu wakawa wanazungumza kwamba ni kutokana na manager imeshuka kidogo, ina maana wamekosa salari ya kufanya mapema ili location ifike. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo?
Sidhani, kwa maana hapa camp saa hapa camp hakuna msanii ambaye anaweza akajishindanisha na channel yangu. Kwa maana channel yangu mimi ni kubwa na pia ni ndogo.
Ni kubwa alafu pia ni ndogo.
Ndogo.
Ukiwa na maana gani?
Kwa sababu kwa hapa camp hawawezi wakajiingiza kwenye channel yangu.
Au sio?
Kama unafuatilia tu channel yangu vizuri, utaangalia alafu linganishe na hapa camp.
Inaitwaje?
African Power Music.
African Music, au sio?
African Power
Kwa hiyo ni channel ambayo inafanya vizuri hapa kwetu camp, sio hivyo?
Ndio.
Na waga wana sheria kusema kwamba kila unapoimba music inawekwa kwanza benki. Baada ya siku mnakuwa mnachagua moja moja kuimba, au sio? Kwa hiyo jinsi watu wanavyozungumza kwamba ni kutokana na manager ilishuka down ili kushuti movie ya Comeback mapema. Kwa hiyo unaweza kutuambia nini kwamba ni kutokana na programu zenu ambazo waga mnazo, kutokana na programu ambazo waga mnazo kwa manager wenu, au sio?
Ndio, huo ni mpango wetu, kwa maana sisi waga tukurupuki tu kuposti kitu na tujakagua. Hamna. Waga tunakagua kinafaa, je, tukikitoa mashabiki watakipokeaje?
Kwa hiyo ndio mmeingia location ya Come Back. Ewe ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, kama tunavyoongea na msanii wangu hapa Fiti Mami ambaye tumekumbana naye kama unavyojionea mwenyewe. Anakuambia kwamba comeback ipo karibu. Kama ulisikiliza audio kwa wakati mkubwa kwa siku nyingi, sasa hivi video inakujia hapa kesho tu. Anakuambia usisahau kucomment na kusubscribe ili kupata vitu vyake kibao kabisa, au sio babu?
Ndio.
Naam, lakini tukirudi kidogo katika maongezi fulani fulani, unajua tena tunajadili baadhi ya vitu fulani fulani. Tukiangalia katika mashindano ya hapa kwetu kempu, kuna mashindano ambayo ni mengi sana, lakini tukiangalia wewe ni msanii ambao una uwezo wa kuimba na unafanya kitu ambacho kina utofauti kabisa katika upande wa kuimba, lakini tunashangaga sana, mashabiki wako waga wanashangaa sana kutokana na wewe upendagi kujiingiza kwenye mashindano ya hapa kwetu kempu. Je, baadhi ya wengi wanasema kwamba unaogopa na wengine wanasema kwamba hauwezi ukaweza kushindana na wasanii wa hapa kwetu kempu. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo?
Sasa mimi niogope nini kwanza kwa mfano? Sawa. Kwanza mimi siwezi nikashindana na watoto wadogo.
Kwa nini?
Wale ni watoto. Siwezi nikatoka tu hapa niende nishindane na watoto wadogo kwenye kiwanja. Mtu waga anaringia kipaji chake na anajiamini kwa kipaji chake.
Kwa kipaji chake.
Kwa kipaji chake. Naweza nikafanya hiyo mashindano nisishabikiwi. Naweza nikakaa nyumbani, mwisho wa siku nikapata mashabiki kushinda wale wenyewe wanafanya mashindano. Kwa hiyo siwezi nikafanya kitu kama na hicho.
Kwa hiyo wewe kama wewe hupendi kushindana na msanii wowote hapa kempu?
Siwezi kwa sababu ni watoto.
Ni watoto. Kwa hiyo wasanii wote hapa kempu ni watoto na hawezi akaweza kabisa shughuli yako.
Ndio.
Au sio?
Eh.
Ah, wow. Bwana, nimefurahi sana afu sitoshe nimependa sana kwa majibu yako maana ni kitu ambacho kinaweza kiwa kizuri sana. Kuna tuzo ambazo zilitoka hapa juzi juzi tu, ni tuzo ambazo zimetoka nzuri sana. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na tuzo hizo zilizotoka? Je, zilikuwa za haki kwa wasanii waliozichukua ama hawaangalii hicho kitu?
Mimi sifahamu hivyo kwa maana sikuwa kinavifuatilia sana kivile.
Kwa nini uifuatilie?
Waga vinibebi muda.
Kubebi muda. Na tukiangalia hapa kwa hapa kwetu kempu Nyarugusu, ni msanii gani ambao uwaga unampenda na uwaga unapenda sana kufuatilia ngoma zake?
Hapa kempu.
Hapa kempu.
Sidhani.
Hauzani? Kwa nini?
Labda tungesema kwa upande wa kiume.
Kiume. Mimi nasema kike, wanawake, kwa sababu wanawake ndo wenzio. Kwa wanawake na maana ni msanii gani ambao unapendeleaga sana kufuata ngoma zake na uwaga anaimba vizuri na anakufurahisha wewe kama wewe?
Hamna.
Hakuna. Kwa hiyo kwa hapa kempo hujaona msanii wowote mwanamke ambaye anaweza kashindana na wewe? Alafu vipi kuhusiana na collab?
Collab? Hapa kempo.
Hapa kempo.
Siwezi nikafanya collab na mtu hapa kempo.
Hauwezi ukafanya collab na mtu wote hapa kempo. Kwa nini?
Siwezi tu. Kwa maana sio level zangu.
Sio level zako. Wewe ni level za mabrandi. Wewe ni level za juu, au sio mami? Wewe ni level ambazo zipo kwa juu sana, au sio mami? Na vipi mashabiki zako kama wanavyokutazama kutokana na ngoma yako hii ambayo Come Back ambayo ipo hewani kwa sasa hivi, ambayo nafikiri kwamba kwenye siku hizi mbili inaweza kuwa juu. Unaweza kutuambia nini ama unaweza kuambia nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwa sasa kuhusiana na Come Back?
Mimi mashabiki zangu ambacho nahitaji kuwaambia wakae chonjo, kwa maana nawapikia kitu kipya.
Kitu kipya? Unawapikia kitu kipya?
Kitu kipya.
Unaweka marojo yani.
Yaani wasijali.
Nyanya nyingi, vitunguu nini, hata nini mama?
Kila kitu mimi naweka kwa sababu kitu kimeshakuwa tayari, ni kuposti tu, kwa sababu Jumapili nikizani ngoma inakuwa hewani.
Jumapili hii hapa. Yapo. Ya, twende kidogo nyuma, dada yangu Fiti Mami, mkali wangu kabisa. Kutokana na jinsi majibu yako ulivyosema kwamba haupendi au hakuna msanii wote ambao unaweza kufanya naye collab kwa sababu hawana uwezo wote wa kushindana na wewe. Lakini pia kuna fununu ambazo zipo ambazo waga nazisikia mara kwa mara, sema waga mimi ni mbea afu waga natulia zangu, waga sipendi kuongea sana. Umeelewa? Kuna maneno ambayo waga nasikia kwamba kutokufanya collab na wasanii hapa kwetu kempu ama kwetu Nyarugusu kwamba waga unajiona sana, alafu waga unajiona kwamba wewe ndo wewe. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu?
Hiyo ni maneno ya uzushi tu, ni lazima waongee kwa maana watu wanazoea kuongea mtu vibaya.
Au sio? Kwa hiyo wewe kama wewe unachukuliaje haya maneno?
Poa tu, kwa maana mtu hajakusemea vibaya hajakuwa. Kwa maana kisa ananisemea vibaya, mimi kwangu ni furaha, wazidi kusema nazidi kupanda.
Wazidi kusema na wazidi kupanda.
Wazidi kusema mimi nazidi kupanda.
Au sio? Ina maana wanapoendelea kusema wewe ndio unazidi kupanda. Au sio? Bwana, ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, bwana, mimi nikukumbusha kwamba mimi ni ule mkali wako Msati Baba la Baba. Leo nimekumbana na sister wangu hapa, dada yangu wa mabrandi, dada yangu wa mashosho kali. Kama nilivyokuambia kwamba ikamka wakula kwa sababu ya kufuatilia Come Back ngoma yake mpya. Lakini amezungumza kwamba kwa hapa kempu hakuna msanii wowote wa kike ambaye anaweza kashindana naye. Lakini sema ndio hivyo tu, au sio sister? Hakuna.
Hakuna Hakuna.
kabisa. Bwana, kama challenge hii hapa.
Tunatoka huko tupige kwanza challenge fulani hapa ambayo nahitaji unisaidie. Hivi katika njaa na mapenzi, kipi ambacho waga unakipenda sana?
Katika njaa
na mapenzi. Yeah.
Kushinda njaa au
hiyo kushinda njaa na mapenzi.
Bora nishibe.
Ina maana bora ushibe. Ina maana wewe kama wewe una boyfriend ambaye uko naye?
Sina.
Kwa nini?
Sina tu kwa maana sitaki kujitosa na mambo ya hivyo.
Hutaki kujitosa na mambo ya hivyo. Nikiangalia wewe mwanamke na nikiangalia wewe beautiful kabisa, na tukiangalia katika umri wako unapashi kosa kwa na kifemfede femfede, si unaelewa tu.
Ndio inawezekana kwa sababu nimeamua kuwa I'm single. Sitaki kujiweka na mambo ya mapenzi, nataka nirikave na kazi yangu.
Unataka ujikave na kambi yako. Yapo. Mwaka 2024 ndio hii hapa. Nafikiri kwamba kuna mashindano ambayo yatakuwepo. Na vipi unajipangeje kuhusiana na hicho kitu? Utaingia ama ndio hivyo, hautakaji kabisa kufanya mambo?
Mimi nikijisikia naingia. Nisipojisikia siendi.
Kwa hiyo mwaka huu hautoingia tena?
Mungu ndiye anajua.
Lakini tukiangalia msanii mzuri anajulikana pale ambapo anakuwa anafanya vizuri hata kwenye mashindano tunasikia fulani kabeba. Tukiangalia kama mashindano yaliyopita, Sister Zoo, Zoo kachukua, tukiangalia Nyago kachukua. Ni tunaangalia na washabiki wanajua kwamba wasanii wangu wanafanya vizuri, na hata nawe pia ukiingia katika mambo hayo watu wengi watasema kwamba sister kaja, sister ni mzuri na anafanya kazi nzuri. Unatuambiaje kuhusiana na hicho? Maana washabiki wako wanahitaji wakushabikia hata kipindi unaenda kuchukua tunzo.
Unajua nini? Mtu anaweza kafanya hivyo na asipate manufaa yoyote ile. Kama kina Nyago na Zoo. Tayari ni watu ambao wameshajitengenezea jina. Mimi sijakataa. Wamejitengenezea jina na wanafanya kitu kwa manufaa yao.
Okay.
Na mimi nafanya kitu kwa manufaa yao.
Kwa manufaa yao. Kwa hiyo unashindwa kuingia kwenye mashindano kwa sababu tengenezea jina yako?
Hamna. Shida tu mimi waga sitaki mambo ya hivyo. Kwa maana wale ni watoto wadogo, mimi siwezi nikashindishana nao, nisikudanganye.
Kabisa.
Mimi siwezi nikatoka hapa tu niende nishindishane na akina Dogo Zuu na akina nani, ni watoto.
Ni watoto. Lakini tukiangalia Dogo Zuu kaiba ushindi hapa hivi na lile anashangaa unasema kwamba ni mtoto.
Usijali kwa maana ni kitu ambacho tufanye tu yameisha.
Tufanye yameisha. Ina maana tufanye kama amefika tu vile. Sawa. Bwana, mimi najua kwamba wewe ni msanii afu nakupendaga sana, si unajua tena ile 1 2 3 au sio? Bwana, nahitaji nipate kitu kimoja kutoka kwako, pia hata mashabiki zako wanahitaji kupata kitu kutoka kwako. Kama sauti nini? Unaweza kutupiga kapela kidogo, yaani nipige angalau kapela kidogo yani. Au sio? Nipige kapela kidogo nisikie ka sauti. So unajua tena muda mwingine nimeongea sana alafu masikio yangu hayajapata tiba. Kwa nipate hata ka sauti kidogo kapela, au sio mami?
Nahisi kama naota hivi. Mapenzi yetu leo yamebaki batili. Rudisha moyo nyuma baby, magoti napiga unachanganya akili. Go far, far away, kwa mdomo matameja siongei. Na moyo unavyonika.
Kama unavyosikia sauti yake, kama unavyosikia comeback yake, hiyo ndo ngoma ambayo ipo mtandaoni, ngoma ambayo itakuja baada kidogo mtandaoni. Umesema siku gani tena hapo?
Jumapili.
Comeback. Mbona sauti nzuri hivi dadangu?
Hamna.
Mimi nafikiri Zuchu.
Kawaida mbona?
Au sio? Bwana, ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, bwana tulikuwa naye sister wangu hapa, sister wangu Mabrandi, Fiti Mami ametuambia kwamba ana mengi ambayo amewaandalia Jumapili ikaa mtandaoni kwa sababu ya kuangalia kitu chake. Ila kitu ambacho nitakukumbusha tu, usisahau kucomment na kusubscribe ili kupata mambo yetu kibao kabisa kila siku, usichelewe, au sio? Neno moja kwa washabiki wako.
Nawapenda sana.
Unapenda sana? Unapenda sana tu.
Nawapenda sana na wazidi kunisupport.
Au sio?
Bila wao mimi siishi.
Neno moja tu kwa B Mamba TV.
Mimi nahitaji kuwaombea muendelee na kazi yenu. Mungu azidi kuwasaidia, mzidi kufanya hivi kisi mnafanya kila siku.
Au sio? Au sio mami?
Ndio hivyo.
Bwana, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Nimefika ukingoni wa kipindi changu pamoja na sister wangu hapa. Bwana, kitu ambacho nitakukumbusha tu, kauli mbiu ya wauni.
Ukisinzia stendi basi ujue bisi inakuacha. Ili sikuache, kumbuka kusubscribe na kucomment ili kupata video zetu nyingi sana kibao. Ila usisahau nyuma ya kamera kabisa kule ambao unaifanya uso wangu unasikiliza hapa nilipo, yani unavyoniona kabisa na sauti unaisikia, si mwingine ni Toto Janja. Yani ukisikia Janja ujue Janja ameingia mtaani, au sio mwanangu?